10 mwaka 2023 kuwa katibu wa Halmashauri Kuu Itikadi, Uenezi na Mafunzo kwa kipindi cha uongozi wake akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Niruhusu niendelee kupongeza na kuwashukuru viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa mstari wa mbele kuniombea, kunitakia heri, kunitia moyo na kunishauri, na wengine kufika hatua ya kuja nyumbani na pesa, ikiwa sehemu ya kuamini ndoto na kusudi aliloweka ndani yangu Mwenyezi Mungu, ya kwamba nina wajibu wa kutoa mchango katika taifa langu, na hatimaye maombi yao na dua zao zikamfikia Mungu, na hatimaye rais akaitikia wito kwa kutii agizo la Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niendelee kuwashukuru wana Kagera kwa mapokezi mazuri, kwa bashasha ndelemo, kwa kuacha shughuli zao zote na hatimaye kujitokeza kuja kuungana na Chama cha Mapinduzi, kunikaribisha kanda ya Ziwa na kunipa fursa ya kusema nanyi kwenye uwanja huu wa Mashujaa. Nami naamini jina langu litaandikwa si tu katika mashujaa wa kanda ya Ziwa, bali mashujaa wa taifa hili katika utumishi uliotukuka ndani ya chama changu na serikali yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukrani zote hizi, niende kwenye mambo muhimu na mahususi. Mwitikio huu ulioko hapa sio mwitikio wa kusikiliza porojo. Kagera ni mkoa wenye wasomi wengi. Huwezi kukutana na wasomi ukaanza kupiga porojo. Lakini la pili, Dr. Samia hakunipa jukumu la kuwa mpiga porojo. Amenipa jukumu la kuwa msemaji wa chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, chama kikubwa duniani, kikiwa chama cha pili kikifuatiwa na chama cha kwanza cha ndugu zetu wa China. Si sehemu ya kupiga porojo. Lakini la tatu, maisha yangu yote yako kwenye misingi ya ukweli, na naamini wana Kagera wangependa kusikia ukweli. Lakini zaidi ya yote nilichagua kuanzia Kagera ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru wazazi wangu wa kanda ya Ziwa. Hata kama ningekuwa mahiri vipi jukwani, kama sina baraka ya wazazi nisingepata nafasi hii. Ndugu zangu, nafasi hii nimepiga 5 bila. Samia oye! Hebu wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan waninyoshe mikono hivi. Tumpelekee salamu za upendo Dr. Samia ya kwamba Kagera inakupenda, Kagera inakukubali na Kagera iko pamoja na wewe. Naomba makofi na shangwe nyingi kwa Dr. Samia. Kuna watu hawajaona upande wa pili. Hebu nyosheni tena mikono wana Kagera. Samia oye! Namuona mwenye drone ana wivu, akiona mikono inanyoshwa anapeleka drone mbali ili ni wivu tu, lakini mnaweza mkawa nao humu humu ndani watu wa kule, si ndio? Hebu tena mitano mingine kwa Dr. Samia kupitia mikono yetu, tunyoshe mikono hivi. Samia oye! Namshukuru, na ndio maana nawashukuru nyinyi kwa maombi na dua zenu kunipa nafasi ya kuwa katika nafasi muhimu, na nasema kwamba tumepiga 5 bila. Uteuzi wake mmoja umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa secretariat chini ya Comrade Chongolo ambaye ndio mwenyekiti wetu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu. Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Uteuzi wake umenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Alafu akafunga kazi kunifanya kuwa kioo na taswira na kauli ya chama CCM oye. Kwa hiyo tumewagonga 5. Kwa hiyo ukikutana na mtoa taarifa yoyote yule aliyejiunga kwenye vile vyama, mwambie mmepigwa 5-0 na Makonda. Waambie Samia kawapiga 5 na mechi ishaisha. Wamtafute refa, wamtafute nani, mechi isha. Kama namuona kakaangu Mbowe macho anavyomtoka. Mzee, umepigwa na Dr. Samia 5. Zitto Kabwe, Dr. Samia kakupiga 5. Lipumba 5. Mbatia 5. Wale wengine hata siwajui majina yao. Na wenyewe 5. Na mechi ishaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa yapo mambo yanayotupa uhalali wa kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kurithisha watoto wetu kama nasi tulivyolisi kwa waasisi wetu Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nianze na mambo leo, sina mambo mengi, nitapiga mambo 7 tu, ili kila siku unachukua moja unaweka, moja unaweka, ikimalizika wiki umefunga wiki. La kwanza, chama hiki ndio chama bora kwa sababu kubwa tatu. Ni chama kinachokubali kujikosoa, ni chama kinachokubali kujisahihisha, ni chama kinachokubali kubadilika kulingana na mazingira. Vyama vingine havina uwezo wa kujikosoa, ukikosoa unafukuzwa. Havina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira, ndio maana walianza vijana mpaka wamezeeka bado wao. Lakini zaidi ya yote, hata uwezo wa kutekeleza wanachokiahidi hawana. Kwa chama hiki ningewasihi wana Kagera na Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari ya kwamba ndio chama bora chenye misingi imara, chenye dira na ideology sahihi, na ambacho kupitia chama hiki taifa letu limeendelea kuwa kinara wa amani, si tu Afrika, duniani. Tumeona nchi nyingi zinapitia changamoto kubwa, lakini misingi ya chama hiki iliyojengwa katika udugu inatufanya sisi tuendelee kuwa wamoja kama taifa. Kwa mtaji wa kwanza wa CCM ni amani. Nyie mnaona yanayoendelea katika nchi mbalimbali duniani. Mmeona kilichotokea Urusi na Ukraine. Mnaelewa kinachotokea sasa hivi kwa ndugu zetu Israeli. Mambo magumu, maisha magumu. Hata kama wangejenga miradi gani, lakini wanashindwa kuishi kwa sababu ya amani. Kwa CCM katika misingi yake na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi imekuwa chachu na msingi wa kuhakikisha amani kipaumbele katika taifa letu. Jambo la pili ambalo ningewasihi wananchi wote, umefika wakati mwafaka wa kumuunga mkono Dr. Samia. Mwenyekiti wetu huyu wa chama taifa ana sifa nyingi sana, lakini naomba niseme sifa zake tatu. Sifa yake ya kwanza ni mwanamke aliyepitia wakati mgumu na kuonyesha uongozi shupavu.
Wakati wa kupokea madaraka baada ya kifo cha mpendwa wetu Dr. Magufuli. Alisimama imara, ni kwa jaribio gumu na zito, msikivu sana.